Yes, bwana, karibu tena katika The Highlands Creation East Africa, ambapo hapa tunakupa mastori mob sana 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 kuhusiana na swala zima la burudani na vitu vingine kama hivyo. And this time around nipo na story kubwa sana kumhusu WIZKID pamoja na Davido kutoka Lagos nchini Nigeria, ambao wameendelea kufanya poa zaidi katika game ya muziki na mwaka 2023 wameufunga kwa staili ambayo ni tofauti kidogo. Je, ni nini ambacho kimetokea? Tafadhali, kabla ya kuanza ni kusihi tu wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu uende kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautapitwa na chochote kitakachokuwa kinatokea katika kiwanda cha burudani kama hii story ambayo nakuletea muda huu kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa, au sio? Kwa muda sasa, au sio, tumekuwa tukishuhudia back and forth kuhusiana na swala zima la wasanii wa Nigeria kutoka kukubaliana, of course kupeana subliminals huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa nazungumzia WIZKID, Davido pamoja na Burnaboy, au sio? Lakini this time around kuna kitu cha tofauti ambacho tumekiona, ambapo zile kauli ambazo zilikuwa zikisema hapo mwanzo ni kama sasa hivi zinaanza kudhihirisha ule ukweli. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba WIZKID na Davido walikuwa wanasemekana kwamba hawapo sawa, na of course zimekuwa zikirusha sana subliminals kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Kuna vitu vingi vimetokea, lakini hivi karibuni tulishuhudia vitu vya tofauti, na hii tulianza kuiona mara ya kwanza ambapo mtoto wa Davido alipofariki dunia, au sio? WIZKID alikuwa ni mmoja ya watu ambao walimtakia mema public, lakini pia walituma zile salamu zao za rambirambi kwa condolences, au sio? Lakini pia wakaenda far away ambapo Davido baada ya hayo yote kupita, baada ya kuachia album, WIZKID pia alipost album ya Davido na kusema watu wote waende wakastream ya album. So hiyo ikaanza kutupa majibu ya kwamba watu hawako pamoja, lakini haikuishia tu hapo. Baadaye pia WIZKID na yeye pia Davido tena yeye mwenyewe akaanza kusema moja kati ya vitu ambavyo anamshukuru sana WIZKID kutokana na ule moyo wake ambao amemuonyesha kipindi chote ambacho alikuwa akipitia hali ngumu baada ya mtoto wake kufariki. Na hii ni baada ya Davido kuweka wazi katika moja ya interviews ambazo alifanya na CNN na Larry Madowo, jamaa huyu kutoka Kenya, ambapo alimwambia ya kwamba moja ya watu ambao wanampigia sana simu hasa kipindi kile ambacho alikuwa amepitia magumu basi ni WIZKID, ambaye ilikuwa hazipiti siku 7 za wiki WIZKID amempigia simu na kumjulia hali, na of course hiyo ilionyesha kuna much love sana sana sana. Of course this time around kuna kitu cha tofauti ambapo usiku wa kuamkia Jumamosi, au sio, Davido bwana pamoja na WIZKID wameonekana katika moja ya club Lagos wakiwa na vibe pamoja, na of course imetana out kuwa good sana kutokana na kwamba ngoma kibao za Timeless ambayo ni album ya Davido ambayo ameiachia latest kabisa miezi michache tu iliyopita, bwana Davido ameweza kufanikiwa kufanya poa sana na album hiyo, na hiyo ni moja ya ngoma, ni moja ya albums ambazo zimetoa ngoma kali sana ikiwemo Away, Champion Sound na zingine kibao ambazo walikuwa wakivibe pamoja WIZKID na Davido katika hiyo club, na watu wengi sana wameonyesha kuipenda hiyo kutokana na kwamba WIZKID na Davido walikuwa pamoja, wakiwa wana hug pamoja, wananong'onezana, wakiambiana vitu vingi, wakicheka, wakifurahi na of course wakiwa na vibe pamoja, na ni kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana kutokana na kwamba si rahisi kuona wasanii wakubwa ambao ni ma rival wakiwa pamoja na kuvibe pamoja. Hapa kibongo bongo hii inaweza kuwa ngumu. Umchukue Alikiba na Diamond waende wakavibe sehemu moja, hiyo ni ngumu kidogo, au sio? So hiyo ni good news kutoka kwa Davido pamoja na WIZKID, na of course hii hapa imekuwa nzuri zaidi. Ukipenda story hii tafadhali subscribe hapo chini na kugusa maneno mekundu, usahau kulike, comment na kushare. Mimi ni Boy Times, hii ni The Highlands Creation East Africa. Karibu tena, endelea kuenjoy.